Pia katika hili kuna mafunzo ya kuonyesha ya kwamba mtu anaweza kuchukua udhu mahali anapooga huko hammam, bafuni. Kuna mwingine anakuambia maji yapo tayari, katoka una udhu, sijachukua udhu, nimeoga tu au nimekidhi haja tu, nitakuchukua udhu msikitini. Ni huku chooni. Chooni kaingia nani bwana? Sio umeingia mwenyewe bwana. Kwa kuna watu hawezi kuchukua udhu huko, tutachukua udhu chooni. Mtume swalla salam alikuwa akiingia huko anamaliza kila kitu huko. Umefahamu? Ikiwa yafaa kujitaharisha janaba ukatoka umetaharika, vipi udhu? Hakikisha tu sehemu unayooga, sehemu unayotawadha au unayojisafisha iko safi. Huo ndio Uislamu, kwamba hapa ni sehemu ya kukidhi haja, hapa ni sehemu ya kuoga au ya kutawadha. Isiwe kwamba kila mahali katika choo chako wewe kuna najisi kama mlevi, mara kuja kwenye ukuta, mara sio pangusa, kujipangusa kwenye ukuta, mara hivi, kila mahali choo kizima chanuka. Uislamu haujafundisha namna hiyo, si katika mafunzo ya Uislamu. Kwa ni aibu ukifika katika mahali ya tulabu ilmi wako ukisikia vyoo vyanuka, aibu, kuonyesha kwamba bado hawajataadab kwa adabu za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ile ni katika adha, idha'u nnas, uingia hamamu, uingia chooni, wewe wachafua mazingira kiasi ambacho mwenzako atakayekuja aingia tu kwa sababu ya dharura iliyompata, lakini wewe umeharibu kila kitu, alafu wewe umekwenda zako. Si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika adabu wala si ustaarabu. Kikawaida inaitwaje mtaani? Ni ule ushamba, kuonyesha kwamba huyu ni mtu mshamba kweli kweli, kishazoea kwenda kwenye machaka huko wapi basi. Kwa hiyo vyoo kama hivi hawezi kuwa mstaarabu. Huko machakani watu waenda akidhi haja yake, atafuta majani, ajifuta, huyo safari. Hakuna cha kuflashi wala cha kufanyaje, tayari chakula cha nzi na wadudu wengine. Sasa Uislamu hujatufundisha namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi usafi na kuwa na makarimul akhlaq na kuangalia mimi nakidhi haja hapa nitatoka, je mwenzangu ataweza kuingia? Wewe uone aibu. Kwa hiyo hakuja katazwa kutawadha huko chooni, yani mahali ambapo wewe utaoga. Ikiwa waweza kuoga janaba huko ukatoka tahara, basi udhu min babi aula. Nasema hivi kwa sababu kuna watu wana tabia hizo. Kishaingia chooni akatoka, nitakwenda kuchukua udhu msikitini, hajamaliza maji ya msikitini huko. Ukija kutoka nyumbani uje na udhu wako kamili,